Mzee,
Nakusikia.
leo nimekutembelea. Nilikuwa nakuuliza mbona katika hii familia yetu ni sisi tumebaki nyuma kwa kila masuala. Yawe masuala ya elimu, masuala ya urithi. Hapa tunasumbuana sana na majirani zetu. Kila kitu sisi ndio tuko nyuma. So nimekuja hapa. Juzi tumekuwa na matanga hapa. Hatujawezewa kulipa ile mchango tulipewa mpaka saa hii tunadaiwa huko.
Ni ukweli.
Sasa mbona sisi ndio kila kitu tuko nyuma?
Nimekubali kijana wangu.
Umekubali kila kitu.
Wewe ni kijana wangu first born.
Ndio maana nimekuja hapa mimi. Saa hii marafiki zangu wote Crazy, tukizungumzia Crazy, saa hii anaishi Nairobi. Crazy saa hii anamiliki magari, anamiliki majumba ya kifahari sana. Nimesoma na yeye. Hapo najaribu kunielewa.
Nakusikia. Huyo mwenye umetaja huyo
Unanisikia? Yeah.
namjua.
Unamjua vizuri.
Namjua. Ni kijana wa huyu Obwaku.
Mimi saa hii yeah.
Namjua vizuri.
Saa hii baba, mimi nina mke, nina watoto. Nataka kuwalea katika msingi bora wenye wewe mwenyewe haukutulea.
Ni ukweli.
Nakushukuru kwa kunipeleka kwa shule. Hiyo nakushukuru. Lakini shule peke yake haitoshi. Nimekuja na idea. Baba, niko na mpango wa kufungua biashara. Yeah. Niko na mpango lakini
Hiyo ni poa sana. Nimefurahi kama umeanza kufikiria hivyo.
yeah. Hiyo mpango wangu wa kufungua biashara saa hii ni capital ndio sina. Ndio maana nilikuwa naonelea unipe urithi wangu, yani shamba langu. Niuze, nipate hiyo capital, nitawasaidia watoto wangu.
Wacha nikuulize swali.
Yeah.
Umetaja marafiki zako wenye wameendelea, wenye mlisoma nao.
Yeah.
Nani kati yao ambaye aliuza shamba ndiye akafika penye yako?
Baba, achana na wale waliowekewa msingi na wazazi wao. Wewe ni msingi gani umetuwekea sisi?
Nilikupeleka shule.
Ulinipeleka shule peke yake haitoshi.
Hujaangalia ama ukauliza hao wenzako chenye walifanya ndio wakafika penye wako?
Baba, saa hii idea nakwambia iko, unaichukuaje? Unaona nikaa nataka kuchukua hii pesa kuchezea kwa anasa ama ni aje?
Sawa. Sawa, nimekusikia.
Yeah.
Lakini kumbuka, hili shamba lenye tuko nalo la urithi. Tumerithi kutoka kwa babu zetu.
Najua hilo. Yeah, najua kabisa.
Babu yangu alimpatia babangu, babangu akanipa. Ndio shamba ambalo mnalitumia saa hii.
Yeah.
Mnaishi ndani yake, mnalima ndani yake mkikula.
Naelewa hilo baba.
Sasa ukiliuza, tutakaa wapi?
Baba, nimekuambia nataka kuanzisha biashara. Nikianzisha biashara sitapata profit, nitanunua shamba langu kwingine.
Acha nikwambie.
Nakusikiliza.
Wazo lenye umekuja nalo ni wazo zuri sana.
Kabisa.
Sijakataa. Lakini kuna mambo yenye unafaa ufikirie. Kwanza, hao marafiki zako wenye umetaja, umeshaketi nao ukawauliza walianzia wapi wakafikia wapi ndio wakapata mali zenye wako nazo?
Baba, wale ni msingi waliekewa. Ni msingi. We ni msingi gani umetuwekea?
Unaona hilo kaburi?
Niliona vizuri.
Mama yako amelala hapo.
Yeah.
Tukiwa bado kwa umri wenu, umri wako huu, tuling'ang'ana kwa kile kidogo ambacho tuliwezewa kufanya vibarua na mengine. Hatukuuza shamba, tukakupeleka wewe na mdogo wako shuleni.
Lakini baba, unaona vile mling'ang'ana sasa, unaona pia mimi wale watoto ninao sahi. Pia mimi ning'ang'ane hivyo ndio wasome.
Ningeuza shamba saa hizi wewe na mdogo wako mngekuwa mnaishi wapi?
Baba, si ungeuza alafu nafanyia kazi project yenye ingefanya tukue na hela ama ni aje?
Lakini ile wazo lako la kuuza shamba,
Lakini baba, hautanisikiliza?
Kuuza shamba hapa kwangu hapana.
Lakini baba, hautanisikiliza?
Kuuza shamba hapa kwangu hapana.
Baba, lakini sawa basi, nimeenda basi.
Sitaki hayo mazungumzo tena. Hawa vijana hawa.
Mama Yvonne, sasa ni saa ngapi? Eh? Kutoka asubuhi. Mwanamke kaa wewe hujanipikia chai. Unataka nisurvive aje? Wewe mwenyewe unanona.
Baba Yvonne.
Eh?
Baba Yvonne, kuanzia juzi tumekosa kitu kwa hii nyumba. Kama ni kiberiti peke yake imeisha. Sukari tumekosa tangu juzi. We kazi yako ni kunituma tu kukopa madeni, kukopa madeni.
Mama Yvonne, aki umenichokesha. Umenichokesha. Hii maneno yako ya kutembea ukinitangaza ati mimi ni mtu wa kukopa madeni. Ni sawa. Kama umeamua mimi kukopa imekushinda. Kama umeamua ati hauwezi kopa, ikiwa uko nje.
Kodi.
Karibu karibu karibu.
Bro.
Shemeji,
Shemeji, ukikuja
Ya asubuhi.
umekuja?
kijana.
Ya.
Ah, nimekuja. Umekuja.
Niko salama.
Karibu karibu shemeji.
Bro, kile kimenileta hapa one. Juzi tumekuwa hapa na matanga, tumeshindwa kulipa 2000 za matanga.
Mama Yvonne, si ufanye nini?
Achana Mama Yvonne. Mama Yvonne pia anaweza sikiliza, ako na uhuru wa kusikiliza juu sisemi siri hapa.
Yes, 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 niambie.
Yeah. Nilikuwa nasema kile kimenileta hapa. One, nishakwambia vile tulikuwa na matanga, tulitoa mchango, so bado tunadaiwa hadi saa hii. Na sasa mimi nimeamua. Nimekaa chini baada ya kuangalia familia yetu, mambo ya ufukara, wanafunzi wetu, watoto wetu kufukuzwa kila siku.
Unasema ukweli. Hapo.
Hiyo nimeacha. Unaiona hapo?
Kabisa.
Sasa mimi nimeamua niende nichukue shamba yangu, nipewe shamba yangu na mzee.
Umesema sawa.
Nipate kuuza, nianzishe biashara vile hii mradi inaweza tusaidia sisi wote. Hata inaweza saidia watoto wako.
Shemeji, hapo ni ukweli kabisa. Unaona hii maisha, maisha ni ya umaskini, watoto sahii hawana fees, tumeshinda hapa, tumepata tukigombana juu ya chakula. Pesa ya chakula peke yake hatuna kwa hii nyumba. Kama umeamua hivyo,
Wewe nawe kugombana saa ngapi? Tumegombana wapi? Wewe nawe maneno tu. Sasa umeanza tena kuambia wewe maneno yenye imekuwa kitambo.
sasa unataka kunificha.
Tumegombana saa ngapi?
Shemeji, ongea.
Mimi sijakuja hapa furugu. Nisikilize ile point nasema.
Kijana wetu.
Mimi nimeamua. Mimi ni kijana wenu mkubwa na niko na uhuru wa kukomandi hii boma. Hatupaswi kuishi haya maisha.
Fanya hivi.
Mimi nishaamua.
Hapo unasema ukweli, si ndio?
Yeah.
Unataka kuuza udongo. Sasa hii udongo unataka kuuza kufanyia nini? Na hapa hivi hatujaiuza udongo.
Bro, mimi nishawaambia habari. Mimi shemeji, umesikiliza, nimemwambia bro, nimeenda nimemweleza mzee udongo nauza.
Udongo nayo, sorry na udongo.
Unajua shemeji, shida iko hapa. Ni watu wameishi kwa umaskini, ulocal, watu wasomi, yani bado wanaishi kwa ile maisha ya kitambo kabisa. Ukisema unataka kuuza udongo wanaona ni kama unataka kufanya kitu kingine.
Kabisa, kabisa.
We na
Sasa mimi naona hiyo idea yako iko sawa.
Bro, mimi nishaamua bwana.
kuamua maneno na nini?
Nishaamua shamba nauza ninunue pikipiki.
Shemeji, hapo uko sawa kabisa. Mimi nakuunga mkono na kuunga mkono kabisa.
We man, unamuunga mkono maneno ya udongo, unajua hapa hivi unajua aje maneno ya udongo? Unafaa ujue ya kwenu.
Sikiza Baba Yvonne, mimi sitakubali kuishi kwa hii maisha ya ufukara tangu nikuja hapa. Kusomesha
Maisha ya
We
watoto imekuwa shida.
kufukara aje bwana, fanya hivi, fanya hivi. Wewe unafaa ujue ya kwenu.
Sasa sikiza.
Wewe.
Mimi naunga shemeji auze udongo, kama nikusomesha watoto asomeshe, na najua pia wewe utakuja kufaidika kwa hiyo akiuza udongo.
Haba. Hapana.
Unaona?
We bro.
Wewe kazi yako tu ni kukopa kukopa, hakuna siku utaipiga hatua, hakuna.
Kukopa aje, kukopa aje.
Umeishi katika maisha mabaya sana ya kale kabisa.
Bro, sijakuja hapa ugomvi. Mimi nimekuja na clear information nikueleze mimi nataka kuuza udongo yangu nipewe ninunue pikipiki. Na nishakwambia.
Eh bwana. Kijana wetu hapo umeongea tu kweli. Lakini maneno na udongo nayo
Utanisikiliza?
Sioni kama iko sawa.
Shemeji, unaona nafanya makosa?
Sioni.
Shemeji, mimi kitu nakwambia tu hapo. Kama umeamua kuuza udongo na unajua itakufaidisha mahali, wewe uza alafu wataona faida yake. Mimi siwezi unga mkono maisha ya kukaa hapa, unakaa hata chakula peke yake tumekosa kwa nyumba, kazi ni kufurugana tu, umaskini mpaka lini?
Wewe, umaskini ni wewe.
Wewe sijaleta furugu. Bro, nishakueleza na nimeenda. Nimekueleza nauza yangu.
Si ukuwe tu kama shemeji yako. Wewe ni lini utapiga hatua wewe pia? Ukuwe mwanaume mwenye akufikiria kama hivyo. Shemeji yako ashaona, brother yako ashaona mbele. Wewe kazi yako ni kukaa tu hapa, kukaa tu hapa, hakuna kuuza udongo.
Kukaa hapa aje?
Kazi
Wewe unamjua kijana wetu vizuri mimi kumuliko mimi? Eh? Huyu kijana wetu unamjua vizuri?
Wewe unamjua aje?
Eh? Unataka uze udongo aende akunywe nayo pombe? Eh?
Sasa wewe, acha nikwambie, utashinda hapo maskini after kijana yenyu ameuza shamba amefaidika, na utakuja kujua. Kaa hapo, lakini najua atauza shamba.
Nimekukataza maneno ya kuniita maskini.
Sawa?
Nimekukataza maneno ya kuniita maskini wewe.
We niite tu majita hapo venye wewe ni tajiri na hakuna kitu uko nayo. Atauza shamba na atafaidika.
Sasa akikunywa pombe itamsaidia na nini?
Utashinda hapo.
Unajua nakupenda sana na nakujali. Yale yanakuhusu yananihusu mimi pia. Nilikuwa naona hii maisha, wewe unaona hii maisha kwa hii boma yenye tunaishi yako tu sawa?
Wewe ukikujanga kwenye sweet talk najuanga uko na jambo. Jambo gani hilo? Just go straight to the point.
Hapana. Mimi nilikuwa naonelea nishaongelesha kila mtu kwa hii boma, amebaki tu wewe na wewe ni bibi ya nyumba. Angalia kichwa yako. Nimeshindwa hata kukumaintain. Sasa nilikuwa naonelea hivi. Unaona mahali huu unapanda mboga hapo? Nilikuwa nataka mzaa nikatie hiyo part tuuze. Onyango ndio huyo ameuza.
Ati tufanye nini?
Tuuze.
We unajisikiza kweli?
Najisikiza kabisa.
Tutakula nini? Tuuze shamba alafu tutakula nini?
Onyango ndio huyo ameuza tu hapa shamba juzi.
Sasa we ni Onyango.
Ashanunua ng'ombe ta.
We ni Onyango. We kazi yako ni kulewa tu hapa alafu unaniambia tuuze shamba.
Bibi yangu, shida yako ni nini?
Mi nitapanda wapi mahindi? Hiyo tu piece kidogo ya shamba ndio inatusaidianga kulima hapa mahindi na muhogo. Utakula nini kesho? Kitu yenye inafanya uze shamba ni nini?
Kwani pikipiki?
Kitu yenye inafanya uze shamba, enye tu inakusukuma uze shamba. Shamba yenye tumebaki nayo peke, mali ambayo tuko nayo kwa hii boma. Sasa wewe unataka tukue kicheko kwa hii village, si ndio? Watu wakuwa kicheka ati Surusi na mke wake wameuza shamba. Nani ataficha hiyo aibu?
Mke wangu, achana mambo ya kuchekwa. Tumechekwa sana. Wewe ndio unaanza kuona kicheko saa hii.
Sasa wewe unataka tuendelee kuchekwa? Ebu ona mbele, hii shamba ndio inatusaidia. Tunapanda hapo mahindi, tunapanda hapo muhogo. Tukiuza hii shamba, kesho utakula nini?
Nimeona mbele zaidi nikaamua tuuze.
Hata tunapanda hapo mahindi tunauza, inatusaidia. Unataka kuuza shamba kufanyia nini?
Mke wangu wewe uelewi. Uko tu kama ndugu yangu na baba yangu, hauelewi.
Main point yako ya kuuza shamba ni nini?
Ninunue pikipiki.
Sasa hii village kuna watu wengi wamenunua pikipiki. Waliuza shamba ndo wakanunua pikipiki. Kuna kampuni nyingi zinakopesha pikipiki. Si uende kwa kampuni moja ukope pikipiki.
Mke wangu umesema point mzuri sana ya kwenda kuchukua pikipiki ya mkopo. Lakini nikienda kuchukua pikipiki ya mkopo, watataka huko title deed. What if tukienda huko alafu ipotelee huko nikose kulipa, ipotelee huko shamba yote? Ndio maana nimeona nichukue tu part kidogo. Yaani part tu kidogo, alafu tuuze tununue ya cash.
Hapana, hatuuzi shamba. Hiyo nimekataa. Watoto wetu watakula wapi? Hiyo nimekataa. Mume wangu hatuuzi shamba. Hatuuzi shamba. Hata niko sure kama umeambia bro wako hii kitu, amekataa. Hatuuzi shamba.
Sasa wewe mambo ya shamba hapo nayajua sana.
Hatuuzi shamba. Najua hatuuzi, najua itakusaidia wewe. Sasa pikipiki itasaidia nini kwa hii boma? Hatuuzi shamba.
Nitauza hiyo shamba bwana, sitaki hiyo mchezo wenu, hamtaniletea michezo. Nyinyi mnataka kukula, mnataka kuvaa, mnataka kutengeneza nywele, alafu mtaki niuze shamba. Mtaki hizo pesa nitoe wapi? Nitauza hiyo shamba bwana, hamtaniletea. Kila mtu hapa amekataa, nikimwambia nataka kuuza, niko na hii kitu nataka kutumia, hakuna mtu mwenye ananisikiliza. Nitauza shamba, niko na uhuru wa kuown kitu hapa. Nitauza hiyo shamba, mimi mtaniletea hiyo mchezo. Ai.
Surusi. Surusi. Surusi.
Nena lalu.
Surusi. Olubukulanga oti.
Nalalu wesere ba mundu nga wongere.
Ebo basacha khwikhale mumalwa. Otula saa 5 khukhulindile sotula. Nisi oli musiru bwana.
Nalalu wicha wikhala hasi. Icha wikhala hasi khwelese mbu sina sili khusumbua.
Oli musiru kabisa, oli senge family yengu.
Ori ndi ikhabi mbao wachaka khung'wa. Icha wikhala hasi khwelese mbu sina singayire.
Nekhabi khuloba ndumile obwongo.
Nalalu. Khurerera nekina lyeita. Nalalu kuja ukae chini bwana. Wewe namna gani bwana?
Nikae aje kama wenzangu wako huko wametungoja.
Nilikuwa nishakwambia niko na kitu chenye tunafaa kuongelea.
Khasi otumilanga obwongo. Aya,
Habari change chila icha khwelese.
oli mulalu sana.
Nano unaendelea khunyeka orio? Nalalu ikhala nendi ikhale.
Oli mujinga
Ikhala mani nodakha noradakha obwe.
njikhala sa khuloba oli mwichangi.
Khasi ndakhekhale.
Ikhala.
Khutwikhasa mumalwa.
Wichire khusero wange?
Ne dambi.
Ikhala. Nano mbibyo binakhukokasa kabisa.
Surusi tuliachana hadi last.
Ilikuwa ni mimi nafaa kukununulia pombe.
Sangu wikhale sa ano khung'we khuche.
Ndalu program nga ndari khwelesi. Ebindu bya ndari mbangire ebyo sibyanyalikhane. Mzee nende musiani wefu bakhaire mbu singusia endalo khaba.
Khushi
Bakhaire mbu fwana ndakusia nyingire mubakhana fwana sina. Makhuwa mangi sana.
surusi tekeresya omanye sayi syalo syachenja.
Nalalu.
Sayi sibakusanga bindu ngopara.
Ndakhola endi.
Surusi wasoma esye lelo ngusanga elibwa. Bado hatujagawana. Ndilo chobulimo chili ubwa kutakabana.
Nalalu. Khumba wicha sa ndio soli nande mukhasi wange khuyakha bwao sendi.
Omukhasi wo omukhomefu ngefunya oyo omusiru.
Oyo. Akhaire mbu ese singusia baba, akhaire khandi musiani wefu yesi mudidi akhaire ngorwa yesi amanyire sina.
Omusiani weng'we oyo yakhera bindu bya bakhasi ocha naye kuloti.
Nano.
Obwange esie nja mwa advocate anakuja mnunuzi anakuwa na witness, wewe unakuwa na wako. Shamba unauza. Oli musiru sakira khunjekeresya.
Nalalu. Omanyire nimba nende witness khukusia ta?
Obulimo khunakusa. Khunakusa lekhana nomukhasi wa mulafu ngetaro.
Nano khulindire ano sina? Nano khulindire sina anende?
Khuche mberi khukobe khubroker bamanya bandu lekhana kwanza omundu onyola ata simbara nali nesente nikupeleke kwa broker.
Kenda khuche.
Kintumiranga eyi okorera kumundu otashena huyu.
Okay, sawa sawa. So Mr. Nani, tumefurahi sana kwa hii maneno yote na jinsi sheria ya kuuza shamba vile inasema. Nafikiri kila mtu tumesign agreement hapa ambayo kila mtu ameelewa, sawa sawa, kwamba kuna willing seller na willing buyer coming into an agreement.
Yeah.
Kwa hivyo vile sheria inasema, ni jukumu lako wewe kama muuzaji kuhakikisha kwamba mnunuzi amepata title deed, na sijui hili utalifanya kwa muda gani, kwa sababu malipo ambayo yalibakia ni balance ya shilingi 30,000, si ni sawa sawa?
Yeah. Yeah.
So mnunuzi atajicommit ni lini anakuja kumalizia balance, ndio tuanze maneno ya kuprocess title deed. Huyu apate title deed na wewe pia ubaki na kipande chako cha ardhi.
Na hata usikuwe na shaka, shamba haina doubt yoyote, iko sawa.
Haina maneno. Bora shamba iko tu vizuri, sisi tuko sawa.
Shamba iko sawa. Surusi hawezi kupea kitu mbaya.
Yeah.
Sasa yeah.
I'm the witness.
So na pia ningependa pia kuchukua jukumu hili kuambia kwamba msikuwe na shaka, maanake pia sheria iko ambayo itatusaidia pia kufanya haya maneno yote.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa upande wangu kama wakili, na nafikiri tutashirikiana kwa pamoja ili mzee ushughulike kupatia ndugu yangu hapa title deed yake. Kwa hivyo ni vyema uweze kutembelea ofisi za Lands pale, mtasaidika.
Yeah, nitashughulika.
Sawa.
Yeah. Haya, asante sana saa ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa muda
Sawa sawa.
Yeah, hata nimeshukuru,
wenu
Yes.
nimeshukuru.
na pia tumekuwa na ushirikiano mzuri.
Yes.
Haya, asante sana.
Acha sisi tuondoke.
Tunaomba kuondoka.
Chukua gari, chukua gari.
Ni sawa. Yeah, okay.
Yes.
Haya.
Napunyi, nimewaita hapa kwa sababu ya huyu kijana wenu Surusi. Surusi, nilikukataza kuuza shamba. Ulitoa wapi hiyo mamlaka? Mimi nimekufa. Mnataka kuniua na pressure. Hakuna shamba inauzwa hapa.
Surusi, ulikuja kwangu nikakukataza kuuza shamba.
Wewe Napunyi nyamaza. Wewe unatoa wapi mamlaka ya kuniongelesha?
Unamuona?
Mimi ni mdogo akuli.
Sikia.
Ah!
Mdogo akuli.
Ngoja. Huyo mtu mwenye amenunua hiyo shamba. Hapana, naongea unanitolea mdomo kama bunduki hapa. Huyo mtu mwambie pesa yake imepotea. Tafuta pesa kumrudishia. Mnataka kuniua na pressure.
Surusi.
Acha kunipoint pia wewe.
Surusi, hakuna ati niache kupoint.
Ai.
Mdogo pia anakula.
Ai, wewe ni mdogo wangu, unatoa wapi mamlaka ya kunipoint?
Acha nikwambie, hakuna udogo na ukubwa. Kama umezaliwa mwanaume, wewe ni mwanaume tu.
Huu ni bure tu, huu ni bure tu.
Lakini kama Baba Yvonne, shemeji ameuza shamba yake
Wewe nyamaza pia wewe.
Wewe ni bure.
Wewe.
mwenyewe na ni shamba mbona asiuze?
Ai, nyamaza, wewe unatoa.
Umeuza shamba, nimeona nini kwa hii
Niliuza
Ah,
boma?
shamba ndio nikakurembesha hivi.
wewe nyamaza.
Usikie brother yako anasema.
Wewe.
Sikiliza shemeji anasema aje.
Niliuza shamba ndio nikakurembesha hivi.
Hakuna kama ameuza kipande chake,
Acha kudanganya mwenzako bwana.
Wewe sikiliza shemeji.
mbona asiuze?
Wewe ulioa hata bibi
Semeji nini?
Huyu hata aleti
mwenye anakushinda akili.
Wewe hata sasa
chakula kwa nyumba, alisema ameuza pikipiki.
Wewe unasikia yenye semeji anasema?
Wewe pia nyamaza.
Wewe. Surusi, wewe ni mwanaume, wewe ni mtu mkubwa lakini
Napunyi. Wacha
wewe
hakuna kitu yenye
kunipointi.
badala ufanye kazi yako mwambie unapanga
unanishindia.
Kazi gani? Kazi gani?
nini kwa kazi
Hakuna kitu yenye
Wewe
Mtaniua.
unanishindia wewe.
umesupport kuuza shamba, wewe
Hakuna.
Napunyi,
umeuza yako.
wewe ndio si umwambie
Napunyi.
Umeuza yako.
Wewe umeoa
akuombesha hata wewe.
Wewe umeuza yako ndio
bibi mwenye anakushinda akili.
Angalia bibi, angalia bibi.
wakushuke hizo nywele. Wewe umeuza yako.
Nimemwangalia.
Nimemlinda mimi. Bwana
Nimemwangalia.
Umesupport bwanako kuuza
Na si umwambie
wako ona bibi yako.
shamba yako. Mbona una support?
afanye kitu
Napunyi.
Huyu ni bwanangu, mimi ndo
hapa.
Ona bibi
anajua.
Chini
Huyu ni
yako, ona bibi yako.
bwana bwanake.
bwanangu, si bwanako, unasikia?
Ona bibi yako. Pia utaniambia nini?
Shemeji,
Hey,
Kwa hii boma mtaniua na
Ati wewe nimekubali.
mwambie.
hautaingilia.
pressure.
Napunyi ulioa mke mwenye anakushinda akili.
Aki, mnataka kuniua.
Surusi, wewe ni mwanaume kama mimi, si ndio?
Mimi naona shemeji amefanya kitu ya maana sana.
Hakuna
Wewe badala
Mimi siwezi
kitu ya maana yenye amefanya.
ukae chini na shemeji
Amefanya ya maana nini?
Kitu ya maana gani?
mpange venye mtaishi kwa hii ndoa, unajifanya hapa ameuza shamba na ashauza.
Huyu ni bwanangu, huyu ni bwanangu. Toka hapa kwanza uende wewe.
Wewe.
Hakuna.
Unanipea hasira sana.
Peleka huko
Ashauza
Huyu ni
mdomo.
shamba. Kaa chini na yeye
ashauza, pesa itarudi.
Toa
Pesa
umwambie
mdomo, toa mdomo.
itarudi, unasikia?
akufundishe kitu ya kufanya.
Pesa
Toa
Kwenda huko.
itarudi.
mdomo.
Hauna kitu unaniambia hapa.
Unaona mzee, nilikwambia.
Wewe ni mwanamke tu pia.
Unaona mzee, nilikwambia. Kutangulia kuzaa si watoto wa kwanza kwanza.
Huyu bwanangu ananisinya sana.
Ni kama ulitupa mtoto kwa choo.
Hakuna shamba yenye anauza.
Ameuza shamba na hakuna kitu yenye analeta hadi kwa hii boma.
Huyu ni kama ulitaga mayai kwa choo.
Huyu ni bure tu kazi. Aliniuliza maneno ya kuuza shamba nikamkataza. Mimi hata sijui kama aliuza shamba. Na imagine ameuza shamba hivyo, kazi yake anatoka analewa, anarudi jioni. Analala huko na wanawake, mimi hata sijui analala wapi siku hizi.
Kwanza mimi nilikataza tu Surusi vizuri. Asiuze hii shamba. Sijui uamuzi na watu wake wa pombe. Vijana wenye wanatembea nao ndio wanampoteza. Mzee, mimi ni siwezi kubaliana na huyu kijana.
Hiyo shamba haiendi mahali.
Siwezi kubaliana naye. Hata akuwe mkubwa size gani, hawezi niangusha kwa saa hii.
Najua vizuri nyinyi ni watoto wangu, wewe na Surusi. Na hilo shamba ni langu. Nimerithi kutoka kwa babu yenu. Ameniridhisha. Na nyinyi pia mtapata urithi. Na hamwezi mkajichukulia kama sijakufa.
Mzee, kila kitu yenye ita happen, mimi niko nyuma yako. Mtoto mdogo mwenye umezaa hawezi kucontrol. Hawezi kucontrol. Ajui mangapi yenye umepitia kwa hii dunia. Anajiona kwa sababu ako na kifua, anadanganyana na hao watu wenye wanakunywa bangi na pombe. Asileta hapo yeye ujinga wake. Saa hii sisi ni wanaume. Na akiniona mimi mdogo ananiona mdogo, lakini tutapelekana yeye mbaya sana.